Cha Rais wa mikoa, serikali za mitaa na idara maalum SMZ, ndugu katibu mkuu, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu wakurugenzi mbalimbali mliohudhuria hapa, akiwemo mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, shughuli hii ni kufuatia maombi yaliyoletwa na wenzetu wa Milele Zanzibar Foundation pamoja na ZOP kwa ajili ya kuja kuhand over vifaa mbalimbali ambavyo lengo ni kuweza kupambana na maradhi haya thakili ya corona katika nchi yetu. Lakini wao baada ya kuhand over shughuli hizi pia ni kuchukua vifaa hivi kuvisambaza katika maeneo mbalimbali ya miji yetu na wilaya zetu za Zanzibar, na ndio maana hapo hapa pia wakurugenzi wa halmashauri na manispaa mbalimbali Zanzibar. Lakini mheshimiwa, nichukue fursa hii kwanza kushukuru wewe kukubali mwaliko huu muhimu. Lakini la pili, mheshimiwa, nizishukuru jumuiya hizi ZOP pamoja na Milele Foundation na pia jumuiya mbalimbali za Zanzibar ambazo zimeonyesha uzalendo mkubwa na nia thabiti kabisa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na serikali kwa jumla katika mapambano ya maradhi haya thakili ya corona. Mheshimiwa ameonyesha uzalendo mkubwa, na nitoe wito kwa jumuiya ambazo bado hazijajitokeza ziendelee kuunga mkono maradhi haya thakili ya corona, ambapo ndio lengo hasa la serikali kuwasajili ili kuweza kutatua makero mbalimbali za wananchi. Mheshimiwa, tutamkaribisha mwakilishi kutoka ZOP azungumze machache na baadaye atazungumza mwakilishi kutoka Milele Zanzibar Foundation, na baadaye mheshimiwa atakayefuata ni kukabidhiwa vifaa hivi, na ambapo ni sample tu ya vifaa mbalimbali ambavyo vitakwenda kusaidiwa katika maeneo yetu. Karibu sana mwakilishi wa ZOP.
Kauli na hotuba na msisitizo wa Mheshimiwa Rais kuwa hili janga ni letu sote, kila mtu mwenye uwezo wake anaweza kuchangia. Sisi kama NGO tukaona bora tuungane ili tuhakikishe kuwa sehemu zote za Unguja na Pemba zinapata misaada hiyo hiyo midogo ambayo sisi tunaweza kuitoa. Kwa hivyo alhamdulillah, juzi wiki iliyopita siku ya Jumatano tulimkabidhi Waziri wa Afya vitu ambavyo vilitakiwa viende hospitali kuu ya Mnazi Mmoja pamoja na isolation center JKU na Kidimni. Kwa hivyo leo tunafurahi wenzetu wa Milele nao sasa wamekuja na vitu ambavyo vitaelekea huko kwenye halmashauri. Tunakushukuru sana, tunajua uko busy na mashughuli, lakini kupata nafasi kuja kupokea mzigo huu. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, wakurugenzi waliopo na wote waalikwa, assalamu alaikum. Nashukuru sana kwanza kupata fursa hii na kwa Mheshimiwa Waziri kuweza kutenga muda wako wa kuja kuungana na sisi katika kuweza kueleza kidogo nini sisi kama taasisi za hapa Zanzibar tunajaribu kufanya katika kupambana na maradhi ya corona. Sisi kama Milele Zanzibar Foundation tumejaribu kuanza tokea haya maradhi yalivyoanza kulipuka kusaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunafanya kazi katika wilaya tofauti na tuna watu ambao tunafanya kazi nao ambao tulikuwa tunahisi kwamba lazima tuhakikishe kwamba wao wanajilinda na afya zao. Kwa hiyo hatua ya kwanza tulikuwa tumepeleka misaada zaidi katika shehia ambazo tunafanya kazi sisi, misaada aina mbalimbali. Lakini sasa hivi tumekuja na tumesema kwamba tusiishie hapo, lakini tueneze na maeneo mengine ili tuweze kuwafikia walio wengi zaidi hapa Zanzibar. Tunajua kwamba haya maradhi yapo na maradhi haya sasa yashaingia mitaani tofauti na pale mwanzo. Kwa hiyo tunahisi kwamba na tumehisi kwamba jitihada kubwa sasa hivi ziko katika halmashauri. Sasa tulikuwa tunashukuru sana kupata mashirikiano mazuri sana kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri wa Unguja na Pemba, lakini pia tumepata mashirikiano mazuri sana kutoka kwa Wizara ya Afya na vitengo mbalimbali ambavyo viko mstari wa mbele katika kupambana na haya maradhi mbalimbali. Ya misaada ya kwanza inakwenda katika yale maeneo ambayo watakuwa wanahudumia wagonjwa wa corona. Na kwa sasa hivi tumeona kwamba kuna umuhimu pia tuachane, sio treatment centers na isolation centers zina umuhimu, lakini pia hivi vituo ambavyo vinazalisha pia vina umuhimu, kwa sababu wakina mama wanahitaji kupata huduma, na ikiwa kama wana ugonjwa huo lazima wahudumie pale pale na waweze kupata kuzalisha vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tunapeleka katika hospitali mbalimbali face shields kama hizi 50, FFP2.
Ambazo ndo zile kama N95 masks zitakuwepo 600. Lakini pia kutakuwa kuna goggles 55 na scrub suits ambazo ni kama hizi pia 55. Msaada huu utakuwa unakwenda kwa upande wa Unguja na Pemba katika maeneo yafuatayo: Kidimni, Makunduchi Mental Hospital, Mwera PHCU Plus, Kivunge Hospital, Shauri Moyo, pamoja na kituo chetu cha Mtofaani kwa sababu kinazalisha watu wengi pia. Lakini kwa upande wa Pemba tutapeleka katika hospitali ya Chake Chake, ya Wete, Vitongoji, Micheweni, Bogoa pamoja na Tundaua kama ni PHCU Plus. Kwa hiyo huo ndio msaada wa aina ya kwanza ambao tutakuwa tunautoa. Asante kwa kunikumbusha. Kuna vitanda pia ambavyo awamu ya kwanza tuliweza kugawa vitanda 20 ambavyo vilikwenda JKU, na awamu hii tutakuwa tumetoa vitanda 20 vingine ambavyo vimekwenda Pemba katika vituo mbalimbali ambavyo vitakuwa vinahitajika. Hiyo ndio msaada ambao utakuwa unakwenda kwa ajili ya kusaidia yale mapambano ya mstari wa mbele wa corona. Sasa pia tumeangalia mahitaji ambayo yako katika halmashauri mbalimbali. Na kama nilivyosema tumeweza kushirikiana na wakurugenzi na wametupa maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa yanahitaji msaada wao. Kuna vituo kama Nungwi, Tazari, Chaani kwa upande wa kaskazini, kwa upande wa kaskazini A, kaskazini B kuna Bumbwini, Kitope na Donge. Kwa upande wa kusini kuna Muungoni, Muyuni na Makunduchi Hospital. Kwa upande wa kati kuna Mwera, Uzini, Unguja Ukuu. Lakini pia jamani, tuseme kwa upande wa mjini pia kuna Mpendae, Raha Leo, Chumbuni, Sebleni, Ziwani, kwa Mtipura na Shauri Moyo. Na hasa kwa upande wa mjini tumeona kwamba kuna haja ya kusaidia kwa sababu ya mkusanyiko wa watu ambao watakuwa wanakwenda kutumia hivyo vituo. Tumesaidia pia na tenti katika vituo 6 pamoja na viti 600 ambao tutakuwa tunakwenda katika hizo hospitali. Kila kituo kitapata boxi za surgical gloves pamoja na surgical masks pamoja na hand sanitizers, automatic hand sanitizers na thermal scanners. Kwa hiyo tumeona kwamba hivyo vituo vikipata msaada huu vitaweza kuanza kusaidia at least kuhakikisha kwamba wale wagonjwa ambao wanawapokea mara kwa mara wanaweza wakawalinda dhidi ya maradhi haya. Lakini pia tumesema kwamba tusiwaache wanajamii kwa sababu bado wanajamii wanahitaji kujilinda wao wenyewe. Kwa hiyo kwa msaada huo kwa wanajamii, kwanza tumepeleka hizi posters ambazo zitakuwa zina ujumbe wa aina mbalimbali ambazo zitakuwa zinapandikwa katika sehemu mbalimbali za Unguja na Pemba. Tutashirikiana na wenzetu wa Red Cross ambao wao watakwenda na vigari na vipikipiki au nini vile vidogo pamoja na mabomba pamoja na hizi kutoa ujumbe, kuendelea kuwaelimisha wananchi kwa sababu bado haya maradhi yapo na wanahitaji kujilinda, pamoja na kugawa hizi masks ambazo kwa bahati nzuri hizi masks zimeweza kutengenezwa na vikundi vyetu vya kina mama ambao viko katika maeneo ya Unguja na Pemba. Viko hivi 600 ambavyo tumevigawa kwa sasa hivi na tunaendelea kuvitengeneza kwa sababu tunajua kwamba vingi vitahitajika. Kwa hiyo hiyo ni misaada pamoja na hizi chanja ziko 55 ambazo zitakuwa zinakwenda katika maeneo ya masoko na daladala, vituo vya daladala ambavyo viko vijijini zaidi. Kwa hiyo msaada wetu, samahani nimesahau kidogo mheshimiwa, kuna haya hizo brochures guidelines ambazo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tumeweza kuvidesign na kuviprint ambavyo vitakuwa vinakwenda katika vituo vya afya kuwaongoza wafanyakazi wa afya namna ambavyo wanaweza wakawahudumia wale wagonjwa. Sanitizers tumewapatia 800, hizi masks zitakuwa 800 nyingine ambazo watapata pamoja na ndoo 50 na gloves 800 ambao watapata kwa ajili ya kuweza kusambaza katika maeneo ambayo wako watu wenye ulemavu na wao pia waweze kujilinda na haya maradhi. Jumla ya msaada wote huu ni milioni 220 kwa upande wa Unguja na Pemba kwa jitihada zote mbili za awamu na za sasa hivi. Nilikuwa nataka niongezee kwamba katika mashirikiano yetu pia tuna wadau kutoka Marekani ambao wanaitwa Zadia, Zanzibar Diaspora Association, na wao pia wataungana mkono na sisi na kutusaidia kuweza kuendeleza msaada huu. Kwa hiyo hautoishia hapa, inshallah tukipata na wao msaada wao tutakuwa tunaendeleza mambo haya haya. Kwa hayo napenda kushukuru sana tena na washukuru wakurugenzi, na inshallah tu pamoja tunaamini kwamba Zanzibar bila ya corona inawezekana. Asante sana.
Milele Foundation pamoja na taasisi ya
ZOP Zanzibar Outreach
ambayo inaongozwa au mwakilishi wake sasa yupo hapa Dr. Nofa.
Shukuruni sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Ndugu Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Mkurugenzi wa Idara Uratibu, Tawala za Mikoa, Mkurugenzi wa watu wenye ulemavu yangu Bi Abeda, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wakurugenzi wasaidizi, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum.
Salama.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha asubuhi ya leo, bado asubuhi, kukutana hapa katika ofisi kuu ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya SMZ kuja kupokea vifaa hivi, vifaa muhimu ambavyo vime wa Milele Foundation pamoja na ZOP kwa ajili ya kukabiliana na janga hili la maradhi ya corona, kujikinga na maradhi ya corona. Vifaa hivi ni kwa ajili ya kinga. Unapojikinga maanake pia unakabiliana na wale virus. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa msaada wenu huu ambao umekuja kutupa leo, ambao moja kwa moja unakwenda kwenye vituo vyetu vya afya huko chini. Kikawaida serikalini tumekubaliana misaada yote ipokelewe ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwa leo msaada huu ni upokee leo, ni upokee mimi, ili uweze kwenda kule ambapo unatakiwa uende. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sana kwa kufikiria hili la kutoa msaada kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar ambao wako visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Janga la corona ndilo tatizo la dunia leo hii. Tunashukuru sana, tunawashukuru sana wataalamu wetu wa afya, madaktari wetu wakina Dr. Nofal na wenzake kwa kutushauri vizuri katika kukabiliana na janga hili. Bila ushauri wao pengine leo tungekuwa tunazungumza vinginevyo. Serikali baada ya kusha kupokea hili jambo, serikali ikaamua kushirikiana kuweka chini wataalamu wake waweze kuishauri serikali, na tunashukuru wataalamu wa afya wameweza kutushauri vizuri, na ushauri wao sisi viongozi wa kisiasa tumeamua tuufanyie kazi kwa hali na mali. Tumetoa taaluma, tunawashukuru wananchi wengi wamepokea hiyo taaluma, na wananchi wengi wamekuwa wanajikinga ili hili janga lisiongezeke. Nasema sisi Zanzibar na Tanzania kwa jumla tushukuru sana kwa mujibu wa tahadhari tunavyoichukua, kwa sababu bila tahadhari hali ingekuwa vinginevyo. Nadhani hali sio mbaya, pamoja na kwamba ugonjwa huu umeenea sasa katika jamii, lakini hali sio mbaya kwa sababu Dr. Nofal utakubaliana nami kwamba maradhi hayafichiki. Ukiwa na maradhi lazima utatafuta tiba, utakwenda hospitali, utakwenda kwenye sehemu zinazopatikana huduma hizi za tiba. Kutokana na hali ilivyo, tuwashukuru sana wananchi, lakini tuwashukuru sana wataalamu wetu kwa kuweza kutushauri vyema na wananchi kuitikia wito wa kuweza kujilinda na maradhi haya thakili mabaya. Virus hawa kama wanavyosema viongozi wengine sasa na virus wengine, lakini tumeweza. Hii mtu akikwambia vaa mask, maana yake unajilinda wewe na unamlinda yule mwingine asiweze kuambukizwa. Umepokelewa vizuri. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi kwa kuitikia wito huu na kuwasihi waendelee Kuchukua hizi measures ambazo tumezitoa na guideline ambazo zimetolewa na wataalamu na serikali kwa jumla, kukubaliana nazo, na leo hii tumefikia katika hali hii. Vifo vinavyotokea ni vifo vya kawaida, lazima tukubaliane hilo kwamba kwa utamaduni wetu Zanzibar vikitokea vifo lazima vitatangazwa, lakini tunashuhudia kwamba matangazo sio mengi. Sisemi hili kwa sababu nawapa wananchi moyo ili waachane na hizi measures ambazo tumeziweka. Lazima tuendelee kuchukua tahadhari na tuendelee kujikinga ili maradhi haya yaondoke kabisa, na sisi sote kwa pamoja tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu. Bila haya maradhi kuondoka kabisa na kupungua, uchumi wetu utadidimia. Kwa hiyo nishukuru, hali sio mbaya. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari, lakini wamejikita katika sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta nyinginezo. Na bahati nzuri vile vile, kwa sababu ofisi yetu suala la elimu limegatuliwa, suala la afya limegatuliwa. Kwa hiyo nyinyi ni wahusika wenzetu katika kujenga nchi yetu katika sekta hizo mbili, elimu na afya. Kwa hiyo tunakupongezeni sana. Nashukuru pia kuona jumuiya nyingine nazo zinatuunga mkono. Ni kupongeze sana Dr. Naufal. Mimi nilidhani unatibu tu, lakini kumbe na shughuli nyingine za kimaendeleo unazifanya. Kwa hiyo niwapongeze sana Milele Foundation, na mimi daima tutakuwa bega, bega kwa bega katika kufanya shughuli zenu. Na tumewaita wakurugenzi kwa sababu wakurugenzi pia nao mnaweza mkashare nao idea ni maeneo gani ambayo mnaweza mkakubaliana nao katika kupeleka hizi huduma za jamii. Ndio maana nimewaita wakurugenzi wote, wapo wakurugenzi hapa, ukiacha wale ambao wako Pemba, lakini wa Unguja nadhani wawili ndio siwaoni kwa watatu, lakini walobaki sio watatu, wote wapo eh? Wa Kaskazini simuoni. Wa Kaskazini yupo mkurugenzi msaidizi wa Kaskazini kwa niaba yangu. Nikimaliza hapa basi utakaa nao, watakwambia vituo vyao viko wapi, hivyo vitu viende wapi na wapi na wapi. Najua mnajua, lakini watakwambia hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana, na mimi niseme nimefurahi kwamba mmefikiria sasa kule kwenye vituo. Ni kweli japo kwa mwanzo tulipata tabu, lakini baadaye sasa hivi afadhali. Lakini hivi vitawaongezea nguvu watumishi wetu waliopo kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kufanya kazi, kulijenga taifa lao, kutibu wananchi wenza wao na kuwasaidia wananchi wenza wao kabla hawajaja kwenye zile isolation center pamoja na hospitali ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuwahudumia watu wanaoshukiwa kuwa na maradhi haya pamoja na wale ambao wamegundulika kuwa na maradhi haya. Kama mlivyokwisha kusema nyote kwamba wanaoanza kuwapokea hawa ni wale kule. Kwa hiyo vifaa hivi vitakwenda kwenye vile vituo. Tunawashukuru sana na nimefurahi sana vile vile kwamba mmewazingatia pia na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Tunaye ndugu yetu hapa mkurugenzi, ndugu yetu Abeda, na yeye yupo anashuhudia. Tunafurahi kuwa mmekuja kutupatia vifaa hivi. Mimi nikupongezeni na niwashukuru kwa niaba ya serikali kwamba hivi vifaa sasa mnatukabidhi, na sasa niko tayari kuvipokea. Watu wenye ulemavu.
Hivi baadhi ya vitu ni hivi hapa.
Mkurugenzi Abeda,
Ni boksi zima hilo, ni boksi zima tunaweza tukakabidhi.
hii ni box. Hii simu zana ya waandishi weka chini.
Tutapata
Viongozi pamoja na watendaji wa Milele Foundation pamoja na ZOP, waandishi wakurugenzi wenzangu kutoka halmashauri na wasaidizi wao, waandishi wa habari, asalamu alaikum. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha muda huu. Kwa kweli ni muda mzuri ambao sote tuko salama Na tumshukuru Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa salama na hili janga la corona. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia nashukuru kwa kunipa nafasi maalum kutoa shukrani. Tuko wakurugenzi wengi, yoyote anaweza akatoa shukrani kwa sababu masuala ya watu wenye ulemavu ni masuala ya mtambuka na yako katika maeneo yote, hasa huko kwenye sehemu za halmashauri na sehemu zote za Zanzibar. Mheshimiwa, naomba nisichukue muda mrefu. Nachukua nafasi hii nawashukuru Milele Foundation pamoja na wenzetu wa ZOP kwa kuisaidia serikali yetu, kwa sababu sisi ni wananchi, lakini pia kwa upande wa watu wenye ulemavu tunashukuru sana, kwa sababu watu wenye ulemavu muda mrefu walikuwa wanasema sisi tunaachwa nyuma, lakini ilikuwa bado hayajatokezea, watu walikuwa na mipango yao. Sasa hivi tunashukuru taasisi mbalimbali zinajitokeza, wanapotoa msaada wote, basi wa kundi la watu wenye ulemavu hawaliachi nyuma. Tunahakikishia kwamba vyote hivi ambavyo tumevipata kwa upande wetu tutavipeleka kwa wahusika, kwa sababu mahitaji yapo, lakini tutapeleka Unguja na Pemba ili na wao waweze kujiona ni sehemu ya kujilinda, kwa sababu wao, Mheshimiwa, wako katika riski kubwa sana watu wenye ulemavu katika kupata haya maambukizi. Lakini nafikiria ni nafasi nzuri kwa shukuru Milele Foundation. Mbali ya hivi vifaa, Mheshimiwa, tumepewa pesa taslimu 8,450,000 kwa wao hawahusiki na hili janga. Serikali inaposimamia masuala ya watu wananchi wake, basi sisi watu wenye ulemavu tusijiweke nyuma, na sisi ni sehemu ya serikali na tunatakiwa tufate maagizo yote kutokana na ulemavu wetu. Kwa hayo machache, nashukuru sana Mheshimiwa, na bado tutaendelea kushirikiana pamoja katika kuona hili janga linamalizika hapa Zanzibar. Asante Mheshimiwa.
Awali ni kuwa wiki iliyopita tulimkabidhi Waziri wa Afya Mheshimiwa Ahmad Rashid vifaa ambavyo ni vya mashirikiano baina ya Milele na ZOP, na leo alhamdulillah pia tumeweza kumkabidhi Waziri wa Tawala za Mikoa sehemu ya pili ya misaada ambayo tunaipata. Binafsi nashukuru wenzetu pia walioko diaspora zilizoko Marekani, Ugiriki, Uingereza, Canada, na wao pia wamekuwa wakituchangia ili hili jambo liendelee uzuri, wafanyakazi waweze kujilinda, wananchi waweze kujua, ili janga la corona inshallah lipungue hapa Zanzibar. Katika vifaa vilivyotolewa vimeanza kwanza face shield, zikaja scrub. Scrub ni zile nguo wanazovaa madaktari, na kwa sababu tunavaa zile tukiwa kwenye sehemu hizi za isolation hasa, ili isiwe sababu ya kuyabeba yale maradhi nyumbani. Nilikuwa nimevaa nguo zangu hizi za kawaida, alafu nikienda kumtibu mgonjwa, nikiondoka inawezekana yale maradhi yakawa yameingia kwenye nguo zangu nikapeleka maradhi nyumbani. Kwa hivyo inakuwa nzuri sana wakivaa zile scrub. Lakini pia tumeambiwa maradhi mbali kuwa yanaambukiza kwa hewa, pia yanaambukizika kwa matemate. Kwa hivyo zikatolewa pia goggles ambao ni miwani. Kwa hivyo yule daktari akienda kule anavaa pia miwani ya kumzuilia. Lakini na jamii pia haikusahauliwa. Haikusahauliwa kwa sababu kwenye daladala zitawekwa sehemu ya kunawa. Watapewa maski pia wana jamii. Kwa hivyo Mungu atunusuru, lakini mtu atakuwa hana sababu kubwa ya kusema nimepata maambukizi haya kwa sababu nilikuwa sina maji. Akitaka kupanda daladala atakuta sehemu ipo na sehemu ya kunawa ipo, anatakiwa anawe. Maski anatakiwa anunue, ikiwa hawezi kununua zitapatikana inshallah, Milele watatoa. Kwa hivyo kusudio kuu ni kuwa kila Mzanzibari ajikinge, na tukiweza kujikinga ina maana maradhi haya hayataenea.
Mpaka sasa hivi ni karibia milioni 220 ambazo zimetumika kwa matumizi mbalimbali kutoka awamu ya kwanza na pamoja na awamu hii ya pili, tukiangalia vile vitu ambavyo tumepeleka Unguja na Pemba. Na hii inajumlisha pia na pale nilikuwa sijapata nafasi ya kuongea la kwamba kuna vyoo ambavyo tunavijenga katika kitengo cha treatment center ya vitongoji. Kuna vyoo ambavyo vitakuwa vinatumika kwa ajili ya wagonjwa ambao watakuwa wanapelekwa, lakini pia kuna msaada wa vitanda 40 ambavyo vimo ndani ya hiyo hesabu ambavyo vimepelekwa Unguja na Pemba.